Episode 8, as you can see, tumerudi kwa set yetu ya kawaida. Ile episode ya last tulikuwa tunataka place yenye iko a bit cold, eh? Kwa zile story tulikuwa tunapiga haikuwa inataka kusikika sana sana live live hivyo. So we went somewhere in ndani kwa sababu hata story tulikuwa tunapiga ilikuwa story ya ndani. But sasa tumerudi kwa set. Sasa ndio story, wacha tuwashe moto. Kazi izidi mazi. So, tuliacha hii story yangu nikiwa sana nimeingia into the spiral of depression because of alcoholism and all that, right? But I had to recover. Now, how did I get from where I was to where I am right now? True story. So tunakata maji, tunakata maji. The first step was kwanza urecognize uko na shida. That uko na kaishu fulani kenye kana kusumbua. And we mwenyewe kuja mkutano, as much as watu husema ni kitu rahisi, si rahisi. You tend to ignore this, especially if you're an alcoholic. Juu saa si uko na dawa yako, dawa yako si ndio upige kate maji na usahau shida zako whatever. Kujiita mkutano si kitu rahisi, but ni kitu necessary. So mimi huyo nikahaya pale Hilton, nikajiita mkutano, ati nikahaya conference room ya Hilton kujiita mkutano. Mget? Sawa. Anyway, kujiita mkutano sana ile saa kupozi, nikapozi down na familia yangu, me and my young family. And mazee nikaambiwa, baby mama shikwa akaniambia, ai mazee unachoma. Unachoma. Hujalipa rent. Oh, hakuna dish kwa hii keja. Unajua vitu kaa hizo zika happen. Na akaniambia for now, yeah, yuko, anataka saa mimi nijipange kimimi, like gather, get yourself back up. And that's when saa nikaanza kurealize by the way, this is becoming a problem to the people around me, to the people that I actually care about. Yeah, and sasa uko sasa ni wewe sana wewe. Sasa hauna mtu mwingine wa kubonga. And upon that realization, the first thing I did is I approached saa family yangu, my mom. For those who don't know, I'm raised by a single mom. So nikam approach, kapiga piga story, lakini bado mimi ni kichwa ngumu, bado mimi ni kiherehere. As in, ndio napigiwa story naambiwa, wana acha kufanya hivi, do nini, change your friends, change your habits, change the circles around you. Ina change for 1 week, 2 weeks, third week mazee, back to self-destruction. Church. Kajaribu church. Kenda church mazee, pale kuna time niliongeleshwa hapo na pasi fulani. Ilikuwa sermon tu ya kawaida, lakini alinipigia. Mazee nikasikia huyu jamaa amepiga sense mpaka altar call hapo mbele. Kenda mazee, jamaa akaniekelea mikono tukaomba, nikaanza kwenda, unajua kukaa chini na pasi mnapiga story. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, huyu jamaa nisaidie. Kwela. So that kept happening, like you're trying to get up but there's something that is no, nakwambia rudi hapa. And to be honest, ilikuwa the circle that was around me. Because ndio umechangamka, unataka, as in you know you need to change, but the people around you wanakwambia, ai bro, ni nini unaenda? Hakuna kitu huko. We, home, kuja. Kuja, kaa chini, ni nini? Piga kitu. Ni road trip. Ai, kwanza tunaenda Nakuru. Sasa kumbe wanatumia jina ya Oje, which is publicly known, ku get marks. Unajua kani madem, hata Oje ni best yangu, muite. Mimi na mimi natafuta nini? Kamnyweso. Yeye anapata marks zake kwa dem, mimi na mimi nakata maji. Na tuko na hiyo sasa ndo circle yetu sasa. Hiyo ndo tuna roll. And this happened for quite some time. Haikuwa ati ilikuwa 6 months. Zi, it was around 2 years. Mbele nyuma, mbele nyuma, unapata contract unaingiza do, ukisha sort vitu za mtoini nini nini kenye imebaki juu, fyeka yote. Saa zingine hata sikuwa na sort mtoi, narusha mkono. And that was the circle of friends that I was around with. So that had to change. And I don't know Exact moment in time when it change, but I remember saa baby mama akachoka na mimi, akaishia, mi nikaendelea na life yangu for like 2 years, una ufala tu. So ikafika point, I have an aunt of mine who's really like, yeye ndo unajua ule auntie wa Prado, huyo akacheki huyu kijana, hapana, huyu kijana ana lose it. So akani pick up, akaniambia, "I want you to go for rehab." Angalia auntie zile za imefika wapi, family mzima mnaona mimi ni msee wa rehab. Akaniambia, That's the only option you have right now. Uende rehab. That's what the family thinks," ni nini nini. Sasa ikishafika family yako inakuangalia zile za ushapotea, wewe ni mtu wa kupelekwa rehab. But akaniambia, "It's your decision. If you want to continue like this, wewe endelea, but decision ni yako." Nikakaa nikachika, family inaweza niambia wewe ni msee wa rehab. Niko na uncle moja mwenye mazee ni msee wa rehab. As in nishaona wasee wa rehab. So yani nakaa hivi na nikacheki, yenyewe imefika place, wacha maybe they are right. So actually we went and checked out a few rehab centers. Mazee niliingia hivi kwa rehab center, nikacheki hao maboy, nikacheki hao madem, nikajiuliza, am I this bad? Imefika hapa. Yeah? So na ikakanjwa by the way, ikalipiwa na nikasema sawa, maybe I'll try it out. Maybe I'll try it out. Siku ya kucheck in rehab hivi, kitu ikaniambia, "Ah, easy. I don't think this is for me." Yani tu nikasema hapana, this I can do something about this. I do not need to be here to be told. Najua all this. So mi nikasema siendi rehab. I think I can do this by myself. And mother akaniambia, "Sawa, if you can do it by yourself, then show us. Hautaenda rehab, we tuoneshe." So mother akaninini, akaniambia kwanza hata utarudi kwa nilikuwa na stay solo sasa. Kwenye nilikuwa nakaa saa peke yangu, nishaenda kwa ka bed sitter, nishaanza sasa, unajua hiyo sasa ndo life nilikuwa. Mother akaniambia utarudi huko, your circle of friends will have to change. Kuja kwanza ukae na mimi. Kaenda nikapozi na madhe, kakaa pamoja. Madhe actually after like 2-3 weeks, madhe akaniambia, "You actually not an alcoholic." Nikamwambia, Yeah, by the way, mi ni ufala tu nakuanga nayo." Akaniambia, "Haya, sawa, so what you're going to do, we're going to move you from where you stay." Na nikaenda nikapelekwa saa place, nikaenda nikagetiwa keja Syokimau, kaanza kustay Syokimau saa solo tu bado, but in a better environment, away from all the influencers that were around my life. Na sasa kutoka hapo ndo nikaanza kucheki, kaanza kurudi job. Sikuwa naenda job, nilikuwa na job lakini sikuwa naenda juu ya course TE. Sasa narudi job, naanza kumake do tena poa, ni nini nini. Tumeanza sasa tena kuongea na my family, toi anakama ana sleep over, no, vitu kaa hizo. So that was the beginning of my road to recovery, and that continued progressing. Nikachange tu watu polepole. Of course kuna zile temptation, msee anakuambia, "Buda, umenitupa mazee, leo kwanza niko na mizinga tatu, land, I got you." Ai! Unakaa tu hivi mazee, unamwambia tu roho safi, "Ah, si leo. Niko na mtoi, kesho niko na job." So that picking up responsibilities and yeah, so I picked up my responsibility. It wasn't easy. Si atasema hii kitu li take ati 3 days, 6 months. See, this is not 3 years down the line. As we speak, this is my fourth year in still in recovery. And my fourth year brought me to Embu. Now, I'm in Embu because of still changing my circle of friends, still trying to find my footing. I'm in Embu because saizi, this is a calling that I have to see vijana wakiokoteka. You see, kuwatoa kwenye mimi mwenyewe nilikuwa. Huku tunakwanga, this is where I come from. This is my home. This is where born and raised, my ancestors wangu wako buried huku. So kuona vijana huku mihadarati huku muguka ni kaa daily bread. Kuma mbuzi wako tu everywhere. So kuwapatia another option that talent can actually take you to a level you're nationally known. You're a brand.
That is something that is working for me. That is something that is giving me inspiration daily. That is still my way of recovery. So yeah, story bado haijaisha T. Bado uko area na kucheki. Hata uko na story yako ya recovery. Yeah. So hata wewe nataka ukame upige story yako ya recovery. Utupige. Wewe unajua wewe kwanza wewe msho wewe ulikuwa na God. Nataka ukame upige story ya recovery. Njoo T. Karibu, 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 karibu.
Yeah.
Yeah.
Deno.
Isa?
Eh.
Easy peasy peasy.
Asante man.
Road to recovery.
Leo si umedunga, bro.
Mtu wangu black and yellow, black and black hai aje bro.
Nataka ni kuniaibisha.
Eh?
Anyway, asante manze kuni umeona, unaona, unaona hata mimi najaribu.
Kwenye look, kwenye look. Ni kung'ang'ana.
Eh.
Nichapie kaka. Tunapiga history ya road to recovery.
Thanks sana mazee kuniita jo.
Ah, lazima tumalize. Kwenye tuliacha hii episode last time, kuna vitu hatuku taja.
Eh. Na like ma comments za wase and pia nimekuwa nikiget calls that wase wengi wanasema pole. They have no idea nilienda wapi ama sisi wenyewe tulienda wapi, and they are sorry that tulipitia hizi vitu zote na hawakuweza kutuongelesha. So I think vitu zo happen for a reason and that's why we are here.
Yeah. Vitu happen for a reason. So, hebu sasa nipigie story yako wewe sasa.
Yangu.
Sasa nakumbuka last episode ulisema story ya dogi. Unajua hiyo nakumbuka kuna hata kwa comments kuna msee nilicheki ameandika ati yeye akipitia depression yeye aliget lakini mapaka.
Hata yeye alibuy.
Alikuwa na paka mbili.
Alafu msee akaipea sumu.
Ati jamaa akaipatia sumu mazee.
Ah, man. Namrudisha kwa anyway mazee.
So ulifikaje sana ndio useme nahitaji dogi ama juu saizi you're in a relationship, a stable relationship, you're happy, ni nini?
Yeah.
Give me that story, give me that.
So for hii time hata kuget dogi ilikuwa pia advice kutoka kwa manzi yangu ni mlami. So one of the things, hiyo time yote nilikuwa napita hizi vitu zote, alikuwa beshte yangu. So alikuwa ananiambia one way ya kurecover, tafuta dogi. Anasema yeye kwake ameona vitu kaa hizi zikiwa and hapo ndo nilipata idea. But bado haikuwa kurecover, ilikuwa hard. So one of the things pia alifanya ni kaa wewe that unatolewa kwa circle yako ya friends. But saa mi yangu nilienda majuu.
Okay.
So nikaenda Germany for a while and nikaanza kurealize people actually wana appreciate, wana appreciate. They don't even know you, they are strangers, but they just like you for no reason. Even the fact that umetoka tu Africa, they want to hear these stories, wanataka kusikia stories za Kenya and all that. And I realized God hajamalizana na sisi. For me it's a bit easy kwa sababu mi situmiangi any tei ama any drug.
By the way, unajua mi yangu story yangu by the way.
So hata ukiambia msee na go through depression anashangaa, huyu msee hakuna anything inaweza kulead.
Na kwanza vile unakuanga mhandi, no homo. Wewe kwa mahandi, unaweza madimples mtu wangu. Ungekuwa dem, can get it.
Unachoma, bro. Ningekuwa na bole yako.
Ungekuwa ya sita.
Oh God.
So, nakumbuka the first time when I came to Embu, ukanichapianga story ya ulinichapia story ya unajua kwanza ulinishock.
Yeah.
Juu ulidisappear kabisa from the limelight.
Yeah, mi nilipotea.
Like watu wanauliza Tia, T Syder, T, T, T aliendanga wapi?
Yeah.
So kidogo kidogo mimi kama Embu nini nikakupata huku. Na ukaniambia story yako. And at that time you didn't know what I was going through. But ukaniambia by the way, once you come and settle huku ni nini ni nini ni nini. How has been the movement from Nairobi to Mwea? Unaionaje, imekusaidia kivipi?
First of all, maze, Nairobi I think inaweza kupoteza sana. No matter we ni nani, hata kama umekafunga aje. So somehow nilikuwa na feel ni kama somehow inaweza.
Hata kama uko na kakitu. Hata kama uko na mkwanja.
Ni easy sana kurudi chini because wase wako na my intentions mob sana. For ocha, like for me, they don't, hata hataki kujua. Hata sasa ukiambia msee ulikuwa na go through depression, haoni. Yeye anaona oje. Anaona role model mazi. Unajua? Anaweza do anything kuona umerudi fit.
Yeah, kweli.
Sika nai jo, huyu jamaa jo.
Naye jamaa kama unaumia.
We hata ukikafunga huku tukumbuka.
Naye wanasemanga pambana na hali yako.
Man.
Kwanza juu hiyo story kuna msee kwa comments mazee ati oje ulikunywa mita moja si ungefikisha mbili. Haki si poa, haki si poa.
So haki si poa. So this kind of friends manze, for Ocha, no wonder kitambo tulikuwa tunasemanga ukisota rudi Ocha.
Rudi ocha.
Sasa niliona si joke. Si venye tulikuwa naisema.
By the way, yeah. It relates. Ukisema ukiwa Nairobi ni una diss msee, lakini msee akirudi huku unajua the good thing is that there is a lot of potential.
But yeah.
Yeah. Na hiyo ndio kitu inanibamba sana na huku.
Mi hata sahisi uniambia nirudi Nairobi tutakosana. Si kama huku. And so wase wa huku utapata maocha ni hard sana msee kurecognize hiyo talent. For me naangalia God alikuwa na reason kwa nini, cause venye mlikam sasa mi hata sikuona haja ya kurudi hata Nairobi. Akina Oja is here, wako hapa, akina Queen, yani hiyo Mbogi Mob, wase watahidi wako hapa. So ningeenda hata Nairobi kudo nini? The other thing ni
What we can do there, we can do here.
we can do, na tunaweza do hata better.
Yeah, actually start from scratch na to give them a run for their money.
Na the fact that tuko na peace of mind, si need ati kucompete.
Yeah.
So unaget tukiwa hapa, some of the things kaa zenye tunafanya talent, Ebu talent hunt, and hata mkiwa hapo mkijudge, mnaweza ona potential yenye iko hapa, huwezi compare hata na Nairobi manze.
Yeah. The good thing about sir, what's happening in devolution is apart from devolution ya corruption, pia kumekuwa na devolution ya media stations, yeah?
Yeah. Yeah.
Unapata kuna Uvoro, kuna Mount Kenya, kuna Mwendani TV, and all these guys are looking for content.
Yeah. Yeah.
Sasa ni watu wako trained, watu wako na hiyo know-how ya media to come and bring content here.
Yeah.
So that kind of movement, that kind of, well, let me call it urban rural, yeah? Because says it's not rural per se. This devolution has really helped us.
Yeah.
So we also devolving talent. So watu wengi wanauliza, I would say, hey, ni aje, like hata wale mabeste, unajua wale mabeste wenye my circle of friends wenye hatukuwa tunasaidiana sana.
Yeah.
Sasa hizi wananipigia simu wanauliza, buda ni aje, tunaweza kama huko lini nini mazee tukate maji ni nini?
Tunaweza kama huko.
Si ati sikati maji, lakini saizi naikata at a rate that is najua kenye nafanya.
Actually surprise yangu ni kuna wase wananicall wakiulizia job. The same same circle yenye tulikuwa nayo.
Exactly. Kuna
Cause sahii wamerealize, like for me na work for this TV station inaitwa Uvoro.
Yeah.
And wase wana realize hii nini sisi sasa tunaweza waitia job.
Yeah.
Actually tunaweza create hizo jobs.
There's a part of my story that I skipped, that actually ndo maana hii show yote hata ilianza when wakurugenzi walikuja, Abel and Philo. When they came, we had a meeting kidogo kidogo, na wakaniuliza, bro, vile unakuanga na potential mob and all this, manze umekalia talent mob sana, what are you doing about it? Apart from what I was doing at the Talent Academy, yeah, nikakaa hivi nikajiuliza, by the way, wakaniambia, si unaweza announce kutoka hapa, you have the cameras, you have nini nini, si uanze tu show yako, think about something, we got you.
Yeah.
You see, when you have a support system like that, when you have friends who can tell you ni nini,
Yeah. Si lazima msee akupe do. Hata hiyo idea ndo the biggest capital.
Mzee anakwambia una do.
Yeah, the biggest capital.
So a support system that is you put in place that when you feel vitu zimeanza kukulemea, kwa saa zingine, truth be told, si ati I'm a guy who's on my, I'm not recovered. I'm on my road, still on my road, and this show is part of that. So msee when you have a support system ya mtu anakwambia, you guy, you have this and this and this, yeah? When my mom tells me, you guy, now you're on the right path, keep doing what you're doing, that's a support system.
Yeah.
Now you have a new circle of friends who are giving you, you know, niaje, that's the right thing to do.
Yeah.
Now you're moving forward.
Wanakupush kuwa a better you.
Yeah, the support system, I think, is also important on my road to recovery and also on yours.
Yeah. Yeah.
And I'm glad that you're part of it. Yeah, T naweza kupigia uniambie yo, Abeli naweza mvutia, Philo naweza mvutia, Madhe namvutia, my girlfriend, my baby mama, tunaongea na now you're on the right path.
Anytime, man. Anytime.
Do what you're doing now. Run with it. So yeah. Last words, final words, road to recovery.
Mi ni kuthank wase wote wametusupport.
Yeah.
Inaweza kuwa si do, but even kucall tu kuangalia beshte yako kama ako fiti.
Yeah.
Wale wase akina madhe, thank you so much. Yani madhangu amenisupport. Isipokuwa kulikuwa na hizi maissues, anaamka anapata anakuwa depressed juu ya kuona venye mi naenda down, but somehow amekuwa strong, that's why tuko hata hapa. So thank you so much kwa wale wase wote walituokolea. Yani unapigia msee unaambia sina food, anakutumia hata kani. So thank you so much.
Mi maze, juu ya hii episode ya last, for the first time in 35 years, I'm 35. For the first time in my 35 years, madhe alinikalisha down. After hii episode ya last week, madhe alinikalisha down.
Asante mama.
Maze, we, we,
Asante. Napenda madhako sana, napenda madhako sana.
we, we, hakuna, we.
Yeah, that's si hivyo.
So madhe akanikalisha down for the first time after 35 years, akanipigia story yake as a single mom, what she went through, the depression ya kumlea, all that. Akanipigia story na nikakaa hivi nikamwangalia madhe. Na madhe nakupenda. Man, thank you. And everyone else who supported us. Na hata mafans wenye wanatuandikia hizi comments. We are all on a road to recovery. Huko nje kama unapitia stuff, get someone you can talk to. Change your circle of friends. Move away. Enda ujiite mkutano. All those things. Ukawa una feel umefika tu place, man, kamenuka, kamenuka, kaende, kaende. Those are the kind of steps. That's why Aki Sipoa is here for you. You don't get suicidal, don't get depressed. Aki Sipoa.
Another thing wase hawaja realize ni ama keyboard warriors, eh?
Ma keyboard warriors.
Mwaita hivyo juu kama sai tutafanya episode kaa hiyo manzi, unaangalia zile vitu msee ana go through, but unaongeza chumvi kwa hiyo, una get.
Wacheza piano ama?
An example musemanga hauna difference na msee ameshikia msee kisu kumada, kwa sababu nime go through depression kaa hizi na bado msee anataka tu bado kuongeza noma. So wase wa online manzee,
Cyberbullying. Hiyo tulipiganga episode 2, but then inaingiana. Hizi episode zote ukiziangalia zinashikana. You guys, episode 8. Don't be hating maze. Tuzidi kupendana maze. Thank you so much for your subscriptions. Thank you for your shares. Thank you for your likes. Thank you for your comments maze. Mnaendelea kutu bless, mnaendelea kutuweka hiyo morale. Maze, there's so, yani hakuna words zenye mtu anaweza tu tumia. The support is amazing and it's overwhelming, and thank you maze. Asanteni sana. Episode 8 maze. Hey, don't be spreading hate man. Spread some love huko nje. Kuna watu wanapitia vitu mob. As I said in the beginning of the episode, most guys don't want to talk kwa sababu wanaogopa hiyo kudungwa, watadungwa, unajua, but find the strength to find someone who you can share with, especially parents. Parents, kama if you have your parents, pick a story now. They'll encourage you. They are friends who are, they are good friends and they are bad friends, and we all know that. Si ati hii ni primo, we are all grown ups now. So change your circle of friends. Do kind of check our story and then equate it to yours and see how you unaweza jitoa from that rock bottom situation. Yeah, kama uko na ka uko na story yako pia, on your road to recovery, we never say we have recovered totally, but on your road to recovery, andika hapo chini, what did you do? What steps did you take? How far down, how rock bottom were you? Unajua, andika hapo kwa comments, let's share. Juu hizi story lazima tupige. And tuandikie hapo, tusome, let's share with you, let us feel you, ni nini, kwa sababu we need to talk. Yeah, guys, from me and my crew, vile si husema kila siku, tuzidi kupendana. Back to you, man.